Kuna watu hutumia mitandao ya kijamii kuonyesha uhalisia wa maisha yao, kuonyesha nini ambacho pengine wamefikiria kufanya, wanafikiria kufanya au nini kitafuata katika maisha yao ya kila siku. Tumezoea kuona watu maarufu, wasanii, hata watu wa kawaida ambao hutumia mitandao ya kijamii kuonyesha maisha yao kupitia mitandao hiyo, sana sana kule Instagram. So right now niko na story kumuhusu mrembo kutokea familia ya filamu Tanzania, si mwingine namzungumzia Irene Uwoya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa amevaa nguo fulani hivi nyeusi na raba ya njano, lakini picha hiyo ameandikia caption ambayo imezua maneno mengi sana, comments nyingi sana, kama vile ametupa jiwe gizani. So naomba nikusomea ambacho Uwoya amekiandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Ameandika, kuna watu kwenye maisha ni kuwafungia vioo tu, hamna namna, sababu wakiwepo hawakuongezei kitu, pia wasipokuwepo hawakupunguzii kitu, yani wapo tu. Watu kama hawa ni kuwafungia vioo tu. So hii ni post ambayo Irene Uwoya aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama vile ametupa jiwe gizani na watu wengi hawakuelewa, hawatukuelewa pengine nani kamlenga hapa, lakini kila mtu amekuwa na maoni yake, kila mtu amekuwa na maswali mengi, nini ambacho haswa Uwoya amekilenga au Uwoya amekimaanisha, ni nani huyo pengine anafikiria kumfungia vioo na kumpotezea kabisa. Kwako mwanafamilia wa SNS, kupitia post ya Irene Uwoya, wewe una maoni gani? Unahisi pengine nini ambacho haswa alikuwa amefikiria? Nani kamlenga? Nani ambaye pengine anafikiriwa kufungiwa vioo na Irene Uwoya? Achia maoni yako, lakini pia subscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi.